Mwa waombolezaji ambao wamefika hapa nyumbani kwa mama yake na Meja Kunta, ambapo ndipo msiba hupo, ni pamoja na mama yake na msanii wa mziki wa singeli hiyo hiyo, kwa maana kwamba D Voice, mmoja kati ya vijana ambao wanajivunia kuwa na blaza wake Meja Kunta kwa mwimbaji, na ni watu ambao wametoka mtaa mmoja. Nazungumza naye kama mama, tuambie vile ambavyo amepokea msiba na kiujumla kipi ambacho anafahamu taratibu wa mazishi, na kama kuna lolote ambalo tulikuwa tulifahamu, bila shaka tunakwenda kulifahamu. Mama, shikamoo na pole kwa msiba.
Asante, marahaba, uko poa?
Nashukuru Mungu na mengi ambayo nitamani nifahamu kutoka kwako. Nafahamu wewe unamfahamu vizuri sana marehemu. Unamfahamu kama ni mtu wa design gani hasa kwako ukimkumbuka?
Yaani mimi siwezi kuongea. Yaani mimi siwezi kuongea. Siwezi kuongea. Yaani mimi alikuwa sio rafiki yangu, ni ndugu yangu. Kajana nimeumwa mimi, kaniuguza miezi 6 kitandani. Allah. Sina cha kuongea. Zidi kumuomba Mungu anizidi kunipa nguvu mimi na wanangu tu.
Pole sana.
Asante.
Taarifa ya kifo chake ilikuwaje, vile ambavyo unafahamu aliumwa, ilikuwaje labda?
Hakuumwa, amekufa ghafla tu. Ni ghafla tu. Nimepokea msiba nikiwa Mbezi kwa Di. Na napigiwa simu na mtoto wangu, mama amefariki. Nini? Sababu kama siku 3 niliongea naye. Tukaongea fresh, tukacheka basi. Kwa sababu anafuataga biashara zake huko. Napakia mzigo Jumatano au Alhamisi nitakuwa nimefika hapo. Kaambia kwa uwezo wa Allah. Basi ndio hivyo, Mungu hajampenda zaidi.
Unakumbuka mara ya mwisho ulizungumza naye nini hasa? Kitu ambacho kikikaa ukikumbuka huwezi kukisahau.
Yaani mimi na yule tuna vitu vingi sana. Yaani siwezi kuvihadisia. Vitu vingi sana, siwezi kuvihadisia.
Mali sasa. Unalia, nashukuru Mungu, jikaze, jikaze. Msiba upo na marehemu bado hajazikwa. Kuwa na moyo wa subira.
Mama, ndugu yangu mama.
Dada, nisikilize mdogo wangu. Uchungu upo, kila mtu umemshtua.
Sina cha kuongea mwandishi, niache.
Kila mtu amepatwa na mshtuko. Kwa hiyo kikubwa tu tumwombee dua mwenzetu, Mwenyezi Mungu ampokee, afike safari yake salama, kwa sababu bado msiba hujaisha mpaka atakavyorudi. Ndio hivyo, tunasikitika kwa sababu ni mtu ambaye tunamfahamu, tumekuwa naye, tumeishi naye vizuri bila matatizo ya aina yoyote. Yaani kila mtu amepatwa na mshtuko mkubwa.
Siwezi kujizuia.
Mimi mwenyewe narudi hivi asubuhi nakuja kupata taarifa mama yake Meja Kunta amefariki.
Kujizuia.
Kwa kweli imenishtua, ni mtu ambaye namfahamu na tumeishi naye muda mrefu. Hatukupata taarifa ya shida aina yoyote tu. Hajaumwa, amekufa tu ghafla.
Amekufa ghafla tu, ameanguka pressure.
Amepatwa tu pressure. Nijaribu mwenyewe kuuliza kwani tatizo lilikuwa nini? Wakasema tu ni pressure tu ambayo imempata ghafla baada ya kupokea simu kwamba mzazi mwenzie alikuwa yuko hospitali anaumwa. Sasa alipopigiwa simu kabla hajapokea akajua labda pengine hali ya mgonjwa imezidi kuwa mbaya, na yeye akapatwa pressure na umauti ukamchukua. Ni hizo ndio taarifa ambazo tumezipata kwa asubuhi ya leo.
Mpaka muda huu mnafahamu kuhusu mazishi nini ambacho kipo?
Kwa kweli mazishi tumesikia kwamba mwili unasafirishwa kutoka Lindi ambako amepatiwa mauti, unaletwa hapa Dar es Salaam na utafikia hospitali ya Temeke. Kesho ndo utafanya mipango ya mazishi saa 7.
Jamani, pole, tuendelee kuomboleza msiba.
Asante sana.